Simba nguvu moja. Yaani ndicho chochote tulichokuwa kinatupiganisha sisi ni katiba, na katiba tayari ishapitishwa, katiba ya Simba tayari. Sawa? Umeelewa bwana? Iko tayari ishafanya nini? Ishapatikana. Kwa hiyo sisi hatuna ugomvi wa aina yoyote. Sasa kilichobaki ni kuijenga Simba iliyokuwa imara basi.
Bwana JB, tujadili hili kuhusiana na Haji Sunday Manara. Kwenye video ambayo alikuwa akiongea, alikuwa anahusika na kusema ya kwamba Young Africans kuna namna moja ama nyingine walikosea mechi kuipeleka visiwani Zanzibar. Lakini akawakumbusha huenda Young Africans wanasahau Simba wanapokuwa katika ardhi ya Zanzibar mara nyingi huwa anapata matokeo zaidi ya vile ambavyo wao Young Africans wanafikiri. Lisemalo hujue lipo, ndugu yangu.
Kwanza
Haji anaonekana kama wamewafungua macho hivi.
Achana na Haji tu, historical background inaonyesha Yanga hajawahi kupata matokeo akicheza na Simba Zanzibar, especially mwezi wa Ramadhani, afu mechi inachezwa usiku. Yanga hajawahi kupata matokeo. Sio, umeelewa? Hilo pili. La tatu, Haji Manara yuko sahihi. Kwanza ni kitendo cha kuwakosea. Unajua tunapozungumzia uendeshaji wa vilabu, hivi vilabu vishabadilika sasa hivi. Hatupo tena kwenye mpira tu peke yake, tupo mpira na biashara. Sasa biashara ya mpira maana yake inahitaji kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa nini? Kipato. Si umeelewa? Yaani timu inaingiza nini? You must get a benefit. Sasa how can you get a benefit without get correction? Leo uwanja wa Taifa ni watu 65,000 mpaka 70,000. Na mechi ya dabi watu walivyokuwa namnao ungejaa. Ina maana Yanga mapato yasingepungua chini ya milioni 400. Si umeelewa? Unatoka kwenye watu 65,000 mpaka 70,000 unaelekea kwenye kiwanja chenye watu 10,000 mpaka 8,000. Si umeelewa? Yaani milioni 100 kushuka chini. Tafsiri yake uongozi wao umefeli katika swala la kupata nini? La kupata kuingizia kipato nini timu yao. Kwa hiyo wao hawaangalii kipato, wanachoangalia wao ni ushirikina. Wanaangalia kwamba dai mechi tukicheza Benjamin Mkapa hapa watu watakuwa wengi, tukizalilika tutazalilika mbele ya macho ya watu wengi. Afadhali tukazalilike wapi? Zanzibar kwenye watu wachache. Hii mechi lazima Yanga azalilike.
Hii mechi
Lazima Yanga azalilike. Kingine kilichomkimbiza Yanga ni ukubwa wa uwanja. Ile ni futi 100, 100 kwa 70. 100, 120 kwa 70, 105 kwa 70. Ule kule ule ni futi 95 kwa 60. Kwa hiyo mapana ya uwanja na urefu wa uwanja ndicho kilichowakimbiza Yanga. Simba wana wachezaji wana spidi kubwa na wana uwezo wa kupekecha, wana uwezo wa kuitafuta 18.
Unataka kusema Young Africans hawana wachezaji wa kuhimili
Hawana wachezaji huo. Mchezaji mwenye uwezo huo ni mchezaji huyu Pacome ambaye ni mgonjwa. Yaani yule tushajua atuguse wapi. Ismail Tule tayari tushamuelekeza huyu. Huyu akiingia gusa sehemu fulani biashara imeisha. Anapancha mpaka kwenye meno.
Anapancha?
Mpaka kwenye meno. Hivi Simba wao unamkaba nani? Mkabaji wao si Baka, Baka anamkaba nani? Huku kuna Libesegwe. Huku kuna nani? Kuna Mpanzu. Namba 10 pale anacheza Haura. Namba 8 midfield Chama. 6 Kagoma. Juu unasimamisha Selemani Mwalimu.
Turudi nyuma.
Hivi unamkaba nani hapo?
Nyuma.
Kapombe Kibabage. Sawa. Ismail Tule, Lucien Deroko.
Golini.
Golini kama kawaida wewe, weka wewe, tupa hata shati huko. Ufiki hiyo unashambuliwa wewe tu muda wote.
Golini anakaa hata JB.
Umeelewa? Hiyo hata nikidaka hata Mangungu anaenda anadaka. Na tunashinda. Nakwambia. Umeelewa? Mangungu anakaa kipa siku hiyo.
Mmefikia dhahama kiasi hiki?
Nakwambia Simba hii unashambuliwa muda wote. Yaani muda wote sisi tuko golini kwako tu. Yaani hiyo Mwalimu, Chama, Haura, Ribesegwe. Hapo sabu unajua ni nani sabu nyuma? Kuna Soa yuko sabu. Neo Maema yuko sabu. Si umeelewa? Alafu kuna chuma kingine kile Liemba. Yuko Kante yuko sabu. Sasa hiyo Simba unafikiri Simba aina gani?
Mbona kama mnawatisha
Shabani si unaona kakonda konda tumbo limepungua, anaanza kunenepa kuanzia tarehe 1. Nimemaliza.
Tujadili hili kuhusiana na Haji Sunday Manara. Kwenye video ambayo alikuwa akiongea, alikuwa anahusika na kusema ya kwamba Young Africans kuna namna moja ama nyingine walikosea mechi kuipeleka visiwani Zanzibar. Lakini akawakumbusha huenda Young Africans wanasahau Simba wanapokuwa katika ardhi ya Zanzibar mara nyingi huwa anapata matokeo zaidi ya vile ambavyo wao Young Africans wanafikiri. Lisemalo hujue lipo, ndugu yangu.
Kwanza
Haji anaonekana kama wamewafungua macho hivi.
Achana na Haji tu, historical background inaonyesha Yanga hajawahi kupata matokeo akicheza na Simba Zanzibar, especially mwezi wa Ramadhani, afu mechi inachezwa usiku.
Yanga hajawahi kupata matokeo. Sio, umeelewa? Hilo pili. La tatu, Haji Manara yuko sahihi. Kwanza ni kitendo cha kuwakosea. Unajua tunapozungumzia uendeshaji wa vilabu, hivi vilabu vishabadilika sasa hivi. Hatupo tena kwenye mpira tu pekee, tupo mpira na biashara. Sasa biashara ya mpira maana yake inahitaji kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa nini? Kipato. Si umeelewa? Yaani timu inaingiza nini? You must get a benefit. Sasa how can you get a benefit without get correction? Leo uwanja wa Taifa ni watu 65,000 mpaka 70,000. Na mechi ya dabi watu walivyokuwa namnao ungejaa.
60,000.
Ina maana Yanga mapato yasingepungua chini ya milioni 400. Si umeelewa? Unatoka kwenye watu 65,000 mpaka 70,000 unaelekea kwenye kiwanja chenye watu 10,000 mpaka 8,000. Si umeelewa? Yaani milioni 100 kushuka chini. Tafsiri yake uongozi wao umefeli katika swala la kupata nini? La kupata kuingizia kipato nini timu yao. Kwa hiyo wao hawaangalii kipato, wanachoangalia wao ni ushirikina. Wanaangalia kwamba dai mechi tukicheza Benjamin Mkapa hapo watu watakuwa wengi, tukizalilika tutazalilika mbele ya macho ya watu wengi. Afadhali tukazalilike wapi? Zanzibar kwenye watu wachache. Hii mechi lazima Yanga azalilike.
Hii mechi
Lazima Yanga azalilike. Kingine kilichomkimbiza Yanga ni ukubwa wa uwanja. Ile ni futi 100, 100 kwa 70. 100, 120 kwa 70, 105 kwa 70. Ule kule ule ni futi 95 kwa 60. Kwa hiyo mapana ya uwanja na urefu wa uwanja ndicho kilichowakimbiza Yanga. Simba wana wachezaji wana spidi kubwa na wana uwezo wa kupekecha, wana uwezo wa kuitafuta 18.
Unataka kusema Young Africans hawana wachezaji wa kuhimili dakika?
Hawana wachezaji huo. Mchezaji mwenye uwezo huo ni mchezaji huyu Pacome ambaye ni mgonjwa. Yaani yule tushajua atuguse wapi. Ismail Tule tayari tushamuelekeza huyu. Huyu akiingia gusa sehemu fulani biashara imeisha. Anapancha mpaka kwenye meno.
Anapancha?
Mpaka kwenye meno. Hivi Simba wao unamkaba nani? Mkabaji wao si Baka, Baka anamkaba nani? Huku kuna Libesegwe. Huku kuna nani? Kuna Mpanzu. Namba 10 pale anacheza Haura. Namba 8 midfield Chama. 6 Kagoma. Juu unasimamisha Selemani Mwalimu.
Turudi nyuma.
Hivi unamkaba nani hapa?
Nyuma.
Kapombe, Kibabage. Sawa. Ismail Tule, Lucien Deroko.
Golini.
Golini kama kawaida wewe, weka wewe, tupa hata shati huko. Ufiki hiyo unashambuliwa wewe tu muda wote. Umeelewa?
Yanga hii.
Hiyo hata nikidaka hata Mangungu anaenda anadaka. Na tunashinda.
Hadi
Nakwambia. Umeelewa? Mangungu anakaa kipa siku hiyo.
mmefikia dhahama kiasi hiki.
Nakwambia Simba hii unashambuliwa muda wote. Yaani muda wote sisi tuko golini kwako tu. Yaani hiyo Mwalimu, Chama, Haura, Ribesegwe. Hapo sabu unajua ni nani sabu nyuma?
Nipe wanne.
Kuna Soa yuko sabu.
Nyuma hema.
Neo Maema yuko sabu. Si umeelewa? Alafu kuna chuma kingine kile Liemba yuko.